Hivyo nimekupeleka shule ukafanya nini Kinibu? Au usinichekee, nimekupeleka shule ukafanya nini? Hivi namna hii kweli kweli, hebu angalia unavyokosa kosa. Unakosa kosa namna hii. Alafu mimi nalipa ada, na kushonea uniform, nakupa hela ya shule. Ujinga huu, angalia unavyokosa kosa, angalia. Hizi methali rahisi kabisa zinakushindaje methali rahisi rahisi kama hizo wewe zinakushinda? Zinakushinda vipi Kinibu? Kinibu, mbona wewe unataka kunitafuta rohoni wa mtoto wewe? Ani kuachishe shule? Hii hapa. Kweli hizi methali rahisi rahisi Kinibu wewe kukosa hizi methali? Haya, angalia hebu hapa. Dalili ya mvua. Haya, ngoja dalili ya mvua.
Manyunyu.
Dalili ya mvua manyunyu. Ndio mwalimu wako amekufundisha hivyo?
Ndio.
Dalili ya mvua mawingu, sio manyunyu. Yaani Kinibu wewe hasara kweli wewe. Yaani swali la kushinda hili. Haya, hili lingine tena. Haya. Subira
Mtoto wangu.
toba. Nini?
Mtoto wako.
Sio mtoto wa anko yule, nazungumzia hii methali. Achana na yule mtoto wa anko wako anaitwa Subira. Subira yavuta heri. Wewe umejaza hapa Subira ni mtoto wa anko. Subira yavuta heri. Umesikia? Kenge. Haya. Haya, hii nyingine hii. Haya, yaani Kinibu wewe, Kinibu mimi nitakuchamisha supu wewe. Kinibu swali hili nalo kukosa hii. Kinibu. Haya, tenda wema. Tenda wema hii inakushinda tenda wema. Haya, tenda wema. Tenda wema.
Sepetu.
Aye! We mwana we. Unacheka unaona mazuri? Mimi roho inaniuma, nalipa ada, mimi nalipa ada, roho inaniuma. Kinibu. We Kinibu we. Hebu tenda wema. Nini?
Sepetu.
Ai, hapa mimi mtoto sina. Tenda wema uende zako, sio tenda wema sepetu. Haya, hili swali lingine tena hili. Nini anasema? Hivi una akili wewe mtoto wewe? Kinibu nakuuliza wewe una akili? Huna akili wewe. Wewe bora nikufundisha uchawi tu. Kabisa kabisa. Shule sasa kushinda. Umekosa maswali yote. Haya, hii hapa tena tena. Umoja ni peke yako. Umoja ni Umoja ni nguvu. Haya, wewe hapa umeandika umoja ni peke yako. Unaona ulivyokuwa mwehu? Haya, hili tena. Ndondondo umeandika sio ligi kuu. Ndo nini sasa? Ndondondo si chururu. Unaandika ndondondo sio ligi kuu. Yaani mpira tu ndio umejaa kwenye kichwa chako. Kinibu. Haya, hili lingine tena. Dalili ya mvua umeandika manyunyu. Ndo walimu wako wanavyokufundisha. Dalili ya mvua mawingu sio manyunyu. Haya, hii nyingine tena hapa. Haya, kidole kimoja cha kati. Kidole kimoja hakivunji chawa. Umeelewa? Haya, hii nyingine tena. Subira ni mtoto wa anko. Subira huvuta heri, sio mtoto wa anko, pumbavu. Haya. Tenda wema umeandika sepetu. Jungu kuu, haya umeandika hapa jungu kuu wekea maji. Hivi Kinibu una akili kweli wewe? Jungu kuu halikosi ukoko. Umesikia? Jungu kuu?
Alikosi
So jungu kuu wekea maji. Wewe mwewe kweli wewe. Hizi akili umelisi kwa shangazi yako eh? Pumbavu kweli. Haya, mbio za sakafuni umejibu hapa eti utajua ujui. Sasa namwambia nani? Hebu toka, toka hapa. Toka. Pumbavu kabisa. Mtoto wa siku hizi bwana. Huyu mtoto, yaani mtoto bora tu nimfundishe uchawi huyu.
Ah, dada mambo.
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Ah, dada nimekuelewa kweli kweli.
Yaani mtu kama wewe ndio nielewe mimi.
Ndio.
Yaani kwenye kutembea kwangu sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Kwanza jitazame, jiangalie, afu nielewe mimi. Mimi hapa, mimi hapa.
Ndio.
Umekosea.
Kwa nini?
Na una maana ya kutembea na mimi, si unanielewa? Katafute saizi yako, sio mimi.
Nini hasa hapo mzidi hadi nisitembee na wewe?
Ishia hapo hapo. Na iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Kama umekosa wanawake kaka, umeferi.
Eh.
Kwa heri.
Ah bwana.
Kwa heri. Achana na mimi.
Haya bwana.
Sikiliza mjomba, sikiliza mjomba.
Eh, mjomba wangu.
Tatizo lako mjomba, wewe mambo yako mimi unishirikishi, ndio maana nakutokea hayo yanakutokea. Wenzako wanakudhulumu, unaona mambo yako hayaendi. Haya, wanawake kama hivyo, ukisema naye kidogo anakukataa. Kwa nini wewe uteseke wakati mjomba wako mimi nipo na zana za kazi ninazo?
Kweli kabisa.
Sasa nakwambiaje mjomba?
Eh.
Sasa hivi utajenga heshima. Heshima mjomba itajengeka, watakuheshimu. Wanakuzalilisha zalilisha namna hiyo. Wanakudhulumu dhulumu wakati mjomba wako mimi nipo. Subiri sasa mjomba. Sasa hapa mimi nakufundisha uchawi mjomba.
Haya mjomba. Sawa.
Na cha kwanza kabisa ukaanze na huyo mwanamke alokuzalilisha huyo. Huyo ndo kwanza naye.
Ataipata fresh. Subiri wewe, ngoja. Sasa mjomba, sasa mimi nataka nikukabidhi uchawi.
Ehe. Sawa mjomba.
Nataka nikukabidhi uchawi wa kileo wa sasa hivi. Sawa mjomba?
Ndio.
Atakutambua huyo mwanamke, atakutambua. Nataka tumwadhibu huyo mpaka juu kuzaliwa.
Sawa.
Sawa eh?
Eh.
Tulia mjomba.
Jesus is Lord.
Ino mashariki magharibi. Sasa mjomba, hapa kuna nyimbo za kijini, nyimbo za kichawi nataka tuimbe.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Ehe. Nikiimba wewe unaitikia kwenye kiitikio.
Eh.
Sawa mjomba?
Ndio.
Ah, nikisema sina salio, wewe unaitikia, zingatia maokoto. Sawa?
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Nyimbo za kijini hizi mjomba, usifanye mchezo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Alo bosi, sina salio.
Sina maokoto.
Alo bosi, sina salio.
Sina maokoto.
Zingatia maokoto.
Zingatia maokoto.
Alo bosi, sina salio.
Zingatia maokoto.
Alo bosi, sina salio.
Zingatia maokoto.
Alo bosi, sina salio.
Zingatia maokoto.
Zingatia maokoto. Sawa?
Eh.
Hapo kwenye maokoto hapo, weka msisitizo maokoto. Sawa?
Ndio.
Alo bosi, sina salio.
Zingatia maokoto.
Alo bosi, sina salio.
Zingatia maokoto.
Ehe, sawa sawa. Hivyo hivyo. Watakuelewa tu. Watakuelewa. Watakuelewa tu. Eh. Eh. Hani! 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 Sema kivumbi leo.
Kivumbi leo.
Hani! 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 Kivumbi leo.
Kivumbi leo.
Sasa mjomba, hizi dawa unazokufanyia hapa si mchezo.
Eh, mjomba. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Tunaendelea. Koma. Kwa utamu gani? Na upata hata kwa sabuni. Sasa mjomba, nataka nikukabidhi jini pesa.
Eh, mjomba. Sawa mjomba.
Nimesemaje?
Jini pesa.
Jini pesa au jini maokoto?
Jini pesa au jini maokoto?
Au na ndio maana nakwambia sina salio, zingatia maokoto. Umesikia?
Ndio mjomba.
Sasa hapa nakukabidhi jini pesa. Sawa eh?
Sawa mjomba.
Yaani jini pesa unaingia katika mwili wa jini pesa. Huyo mwanamke huyo tutamtesa kwa jini pesa. Si unajua wanawake wanavyopenda pesa?
Ndio.
Basi subiri. Sawa eh?
Ndio.
Sasa subiri. Safi sana. Hii ndio zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Mjomba, nimekugeuza umekuwa hela. Sawa eh? Yaani hii ndio zingatia maokoto. Mjomba, ule uchawi nilokufundisha pale tuna utesti.
Eh, mjomba. Ndio. Sawa.
Unaona ule ukuta pale?
Ndio nimeona.
Tunapenya pale ukutani.
Sawa.
Hatupitii mlangoni, tunapenya ukutani.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Twende.
Hey, Mungu wangu. Yaani Mungu umejuaje kwanza? Namna watu kwanza. Hey. Yaani kesho naenda mapema kwa rafiki yangu afu nikamuonyeshe niliokota afu anipeleke nikanunue losheni. Hey. Hadi la. Mungu amenisaidia.
Hivyo Makinibu wewe una nini lakini wewe? Hebu angalia, huyu beberu nilikwambiaje? Leo mzee Ndevu anakuja kumnunua na ndio maana mimi nikamkamata, nikamfungia humu. Haya kihelehele lakini wewe kilichokufanya hicho kihelehele hicho kuja kumfungulia huyu mbuzi nini lakini? Au unataka tukosa maokoto? Mimi sina hela, afu na madeni. Na wewe vikoba sijui marejesho bado hujarejesha unadaiwa. Sasa huyu mbuzi umemfungulia. Haya mzee Kidevu akija hapa inakuwaje? Nilikwambia usimfungulie huyu mbuzi leo tunamuuza. Kwa nini sasa umemfungulia? Sasa fanya hivi. Mwambie Kinibu, sawa? Akamkamata yule mbuzi amrudishe humu ndani. Umesikia? Ah, kila kitu mtu mpaka arudie mara mbili mbili tu. Sasa mimi natoka nikirudi nikute mbuzi tayari humu ndani yupo, sawa? Ah.
Shoga yangu, yule kaka uliosema amekutongoza ukamkataa,
Niambie. Kafanya nini?
nimepita pale kwa mjomba wake pale, nimeona kama anafundishwa uchawi vile. Shoga yangu, jiangalie.
Hapana. Kwanza hayo mambo ya uchawi mimi hayanitishi. Mungu ndo kila kitu kwangu. Yaani huwezi amini. Hawezi, yani hawezi. Atajua mwenyewe apambane na hali yake.